Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo ina trend ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club yenye makazi jijini Dar es Salaam ni kuhusiana na usajili wa mshambuliaji machachari anayefahamika kwa jina la Walter Bwalya. Ifahamike Walter Bwalya ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuingia katika rada ya kocha Didier Gomes Da Rosa kutokana na uwezo wake ambao ameweza kuuonyesha akiwa na kikosi cha Al Ahly, bila kusahau Nkana. Basi kumeweza kumvutia kocha Didier Gomes Da Rosa kuhitaji sahihi yake katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Tunashuhudia tayari vilabu vya nchini Tanzania vimeanza kufanya usajili, na kwa upande wa Simba na wao wameanza kufanya mazungumzo na baadhi ya wachezaji ambao kocha Didier Gomes Da Rosa ameweza kuwaweka katika listi, ambapo tumeweza kushuhudia mchezaji Walter Bwalya anatajwa kutua katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na kupitia wakala wake ameweza kuthibitisha uwepo wa Bwalya ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi msimu ujao, ambapo kupitia tovuti ya goal.com wakala wa mchezaji Walter Bwalya anayefahamika kama Paricha Chioke amekiri kwamba ni kweli Al Ahly wanataka kumuuza Walter Bwalya kutokana na mchezaji huyo kuto kuendana na mfumo ambao klabu ya soka ya Al Ahly wanautumia. Kwa upande mwingine, wakala wa Walter Bwalya ameweza kuthibitisha mchezaji Walter Bwalya anahitajika ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na kwa upande mwingine Walter Bwalya bado ana mkataba na klabu ya soka ya Al Ahly, lakini kuna kipengele cha kuvunja mkataba ambapo kipengele hiko kitamruhusu mchezaji Walter Bwalya kujiunga na timu yoyote ile ambayo ataitaka. Na kwa upande wa wakala Paricha Chioke ameweza kukiri kwamba Simba wameonyesha nia ya kutaka sahihi ya mteja wake ama mchezaji Walter Bwalya, na kwa upande wake ameweza kuthibitisha kusema kwamba iwapo Simba watafikia dau ambalo wanalitaka basi wako tayari kumleta Walter Bwalya ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Vile vile ameweza kukiri na kusema kwamba Simba si mara ya kwanza kutaka sahihi ya Walter Bwalya, na wameonyesha nia safari hii ya kutaka kumsajili mchezaji huyo ambaye kwa upande wake anaamini akiwepo Simba akakutana na viungo kama Clatous Chama, Luis Jose Miquissone, Larry Bwalya, Bernard Morrison, basi atashinda magoli mengi na kumsaidia kung'aa zaidi katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu ukiangalia Simba ni miongoni mwa vilabu tishio kwa sasa barani Afrika. Haya ni maneno ambayo wakala wa mchezaji Walter Bwalya Paricha Chioke ameweza kuthibitisha kwamba Simba wanamtaka mchezaji huyu, bila kumsahau Walter Bwalya naye mwenyewe kwa upande wake akiwa katika nchi ya Kongo. Kwa sasa tunaona timu zote za ligi kuu zimeweza kusimama kutokana na kupisha mashindano ya kimataifa. Walter Bwalya naye ameweza kukiri kwamba kuwepo na taarifa kwamba Simba wanahitaji sahihi yake, lakini cha msingi tu Walter Bwalya ameweza kusema kwa sasa bado ana mkataba na Al Ahly, lakini anaelekea ukingoni, na taarifa kwamba zinasema klabu ya soka ya Al Ahly hawana mpango naye tena msimu ujao. Imepelekea mpaka mashabiki kuandamana kusema kwamba Walter Bwalya haisaidii timu, na Bwalya mwenyewe amekiri kwamba mfumo ambao unatumika ndani ya kikosi cha Al Ahly ni mgumu sana, na ameamini kwamba akiwepo Simba, Bwalya anakuambia mwenyewe atashinda mabao mengi sana akiwa na klabu ya soka Simba, kwa sababu ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinacheza mpira ambao yeye anaupenda. Ukiangalia Bwalya kwa sasa anataka kuwekewa mipira ya cross, ni mzuri kwa kupiga vichwa. Ukimwangalia Shabalala anamwaga maji sana, Kapombe anamwaga sana. Kwa hiyo kwa upande wa Bwalya amekiri kwamba iwapo atapata nafasi ya kucheza Simba basi atakuja kung'aa sana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hatua hizi za kumsajili Bwalya ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi zinakuja baada ya kocha Didier Gomes Da Rosa kuomba kuongezewa striker mmoja ili kuja kusaidia na mastriker watatu ambao Simba hawana mpango wa kuwaondoa katika usajili huu, ambapo tukiongelea Kagere, Simba wanataka muongezee mkataba, lakini Boko tayari ashaongeza na mchezaji anayefahamika kwa jina Kiscope Mushimba Mugalu alisaini miaka miwili kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Na ukiangalia Didier Gomes Da Rosa anataka kumleta Walter Bwalya kwa ajili ya kuja kuimarisha safu yake ya ushambuliaji katika msimu ujao, kwa sababu kocha ametangaza nafasi tano za usajili akiomba wachezaji wawili, yani kwa upande wa safu ya mabeki, beki wa kushoto na beki wa katikati mmoja, huku kocha huyo Didier Gomes Da Rosa ameweza kuomba aletewe kiungo mmoja mkabaji na kiungo mchezeshaji na striker mmoja ili kuongezea nguvu katika kikosi chake. Na mchezaji Bwalya ni miongoni mwa wachezaji ambao wametajwa kuingia ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hebu dondosha maoni yako kutokana na alichokisema Bwalya kwamba anatamani kuja kuchezea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Je, akitua Msimbazi ataweza kupata nafasi kikosi cha kwanza? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.